إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ni wasia kujihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu juu ya taqwa Allah, kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipotuamrisha tuwepo na alipotukataza tusiwepo. Tufanye yenye kumridhisha Mola wetu na tuache yenye kumkasirisha Mola wetu. Na hii ndio maana fupi na ya wazi kabisa juu ya taqwa Allah. Wattaqwa hahuna, hivyo ndivyo Mtume alivyoshiria. Taqwa iko hapa, na mcha Mungu amjuae ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase nafsi zenu, yeye Allah ndiye anayewajua wacha Mungu. Wacha Mungu hawana rangi maalum kwamba kwa rangi hii tutawajua, wala hawana vazi maalum kwa vazi hili tutawajua, wala hawatoki kabila maalum kwa kabila hii tutawajua. Ucha Mungu uko ndani ya nyoyo za watu, wadhihirishwa na baadhi ya vitendo ambavyo vitendo hivyo ndizo sifa Mungu alizowasifia wacha Mungu. Ukitaka kuzijua pitia kwenye Qur'ani uone Mungu amewasifu vipi. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, ikimbilieni pepo ya Mola wenu ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu asema tumeiandaa au imeandaliwa lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Kisha mbele akawaeleza, sikizeni sifa zao. Labda wengi wetu waona hawakutarajia haya, lakini Mwenyezi Mungu asema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale wanaotoa. Mungu amewasifu ni katika sifa zao wacha Mungu, watoa kwa wepesi na uzito. Kwa wepesi manake kingi wanakitoa, na kwa uzito hata kichache wanatoa, lakini ni sifa yao kutoa, wala si mabakhili. Walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira, sio hawakasiriki. Hakuna mwanadamu hakasiriki, lakini wanaweza kucontrol hasira zao, wasiyafanye ya kuudhi, wasipige, wasitukane, wakavumilia. Ni sifa ya wacha Mungu. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu, wanawasamehe watu na baada ya kukosewa kwao kwa kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ndugu zangu, ucha Mungu ndio utakaotupa sisi mafanikio ya dunia na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, jilazimisheni kufanya yale Mwenyezi Mungu anayoyataka na kuacha yale Mungu aliyowakataza, na muzungumze yaliyo mazuri. Kuna mafungamano makubwa baina ya ucha Mungu na kuzungumza ya sawa, yaliyo ya sawa. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu asema yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, yani atawafanyia mazuri mambo yenu.
Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, yoyote atakayeishi katika hii dunia akimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye aliyefaulu. Ndugu zangu, moja kwa moja tuende katika mada yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie yale tutakayozungumza yatoke nyoyoni yafike kwenye nyoyo, kisha atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mada yetu ya leo tuifupishe fupishe ili tuwahi kumaliza saa 7 kamili. Tunataka kuzungumzia tutaamiliana vipi Waislamu na Idi ama sikukuu za wasiokuwa Waislamu, tuamiliane nazo vipi? Hatujachelewa sana, ijapo leo ndio mwisho wa tarehe 30 labda na moja, au labda leo usiku watu watasubiri mwaka mpya. Hatujachelewa ijapo Christmas ishapita, lakini hili jambo ni dharura Waislamu wafahamu na waelewe. Kwa nini mimi hasa leo kwenye khutba hii nimechagua mada hii? Jambo la kwanza, sisi ni Waislamu hapa Kenya, ni miongoni mwa Waislamu tunaoishi na wasiokuwa Waislamu. Haya mambo tumeinukia nayo, twayaona kila leo kwa majirani zetu, kwa wanafunzi tunaosoma nao mashule, kwa serikali yetu, twayaona. Ni muhimu Muislamu ajue tufanye vipi sisi kwenye kuamiliana na masiku haya wanaoita ndio idi zao hawa zinazokariri kila mwaka. Jambo la pili, nahisi kwamba ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu watu wamedangana kwa sababu ya fitna ndani ya dini yetu, fitna adhim, mpaka tumekuwa hatujui halali wala haramu. Ikiwa ni kuangaliwa wale wanaotarajiwa ambao ni mashekh wao wenyewe, kila mmoja na fatwa yake na kila mmoja na msimamo wake. Wengi wanachanganyikiwa, tumfuate nani, tuseme lipi, tufanye nini? Na huu ni ukweli wa mambo. Kweli watu wamechanganyika kulingana na mambo yanavyokwenda. Jambo la tatu ni kwamba hata baadhi dual zile ambazo zatazamwa ndio namadhij na mfano nzuri kabisa katika kila kheri walikuwa wakitazamwa wao, twaona sasa wao waanza kurudi nyuma. Yaliyokuwa haramu jana leo imekuwa halal, yaliyokuwa yakipingwa vikali leo imekuwa wao ndio wanaowaita watu. Sasa wale Waislamu maskini wa Mungu waliokuwa wakiwatazama wale ndio malaika ama wale ndio wazuri, hii ndio hali yao. Huenda baadhi ya watu wakadanganyika, wakaona kwamba basi mambo haya labda yafaa, au hata kusikiliza fatawa za baadhi ya maulamaa ambao wao wanawaheshimu, kisha wakawasikia wale wanawachuoni wanazungumza tofauti na ile rai ya wengi katika Waislamu, labda wakadanganyika. Hizo zote ni sababu ambazo zimechangia, na mimi nipange kwenye vijikaratasi vyangu hivi mawili matatu. Nataka tu niwaambie jambo moja, ndugu zangu, sisi hakimu wetu ni Qur'ani na Sunna. Yoyote anayekuja na yake anayoyazungumza kuwa ni ya dini, basi wewe tafuta tu hujja. Kama yuwathibitisha jambo, dalili yake ni nini? Kama yuwapinga jambo, hoja yake ni nini? Tukisha kupata Qur'ani na Sunna imetosha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam jumla ya yale aliyozungumza kwenye khutba yake ya mwisho kule Madina alisema, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu siku za mbeleni huko atakuja pata kuona tofauti nyingi. Fa'alaykum bisunnati wa sunnata alkhulafai rashidin, basi shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu hao waongofu. Adhu alaiha binnawajid, shikeni tena kwa meno yenu ya mwisho, mushikamane nayo msiaache. Sasa tayari mtume wetu Muhammad ameshatueleza sisi ya kufanya na njia ya kuifuata. Ndugu zangu Waislamu, al-asl, asili, sisi tuamiliane vipi na wasiokuwa sisi? Wasiokuwa sisi ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Wasiokuwa sisi ni mushrikuna wengine wenye kuabudu masanamu, ng'ombe na wengine. Wasiokuwa sisi Ni hata wale wanaodai kwamba hakuna dini wala hakuna Mungu, hawa wote tuwaitie kwenye sehemu moja, wasiokuwa sisi. Na naona hii ni lugha nzuri zaidi. Tuamiliane nao vipi? Kiasili twafaa kuamiliana nao vizuri sisi kama Waislamu. Miongoni mwa haki za wale wasiokuwa Waislamu ni ile free ya wao kuwa na itikadi wanaoitaka wao, sababu dini yetu haikuja kulazimisha. Anayefikiria kwenye akili yake kwamba dini yetu imekuja kulazimisha watu wawe Waislamu amekosea. Kwa upande mwingine hata ni kuitia ila hii dini. Kwa sababu gani? Hata sisi tuliosilimu tulitemka tukasema nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi. Kwa nini iwe nkukiri kwa moyo kwanza? Kwa sababu usipokiri kwa moyo wewe ni mnafiki, na ukiwa wewe ni mnafiki huusaidii huu Uislamu chochote, huenda kuongeza watu kwenye jahannam, na moto wao ni mkali zaidi kuliko makafiri. Ndio maana Uislamu haukuja kuwashikia watu masilaha ama kuwatendesha nguvu wasilimu, la, la ikraha fi din. Hivyo hawa wanaoishi na sisi ambao si Waislamu, sisi tukubali wao kuwa vile walivyo, wala hatuwalazimishi. Sisi ni kuwaita tu kwa njia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Haya ndio Mungu aliyotuambia sisi, waiteni hawa, ita katika njia ya Mola wako kwa hikma, tumia mbinu zote nzuri za kuwafanya wao waathirike na hii dini na mawaidha mazuri, na ikiwa ni kujadiliana, jadilianeni pia kwa ile njia iliyo bora zaidi. Lengo ni moja tu, tuwakinaishe kwamba hii dini yetu ni dini ya haki. Qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Dini yetu ikatutaka sisi hawa wanaoishi na sisi tuamiliane nao kwa uzuri. Almuradi wao hawatupigi vita, si wale wanaotupiga sisi vita, wale ambao waishi na sisi vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hawakatazi Mungu. Khutba sitaki iwe ndefu, kwa ufupi ufupi tu muelewe. Mwenyezi Mungu asema hawakatazi Mungu kuhusu hawa wasiokuwa Waislamu ahlul kitab, ambao hawawapigi vita wala hawawatoi majumbani mwenu. Ehe, hatukatazi nini? Hawakatazi Mungu kuwafanyia wema. Mungu hawakatazeni nyinyi Waislamu kuwatendea wema hao wala kuwafanyia uadilifu, bali Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Mungu ameshatupa ruhusa sisi hawa wasiokuwa Waislamu katika kuamiliana nao, tuamiliana nao vizuri. Waqulu linnasi husna, tuwape zawadi baina yetu sisi na wao, hata katika zile idi zao shakhsi. Kwa sababu kuna zile hafla shakhsia na ambazo haziambatani na dini. Kwa mfano, jirani yako amepata mtoto, usubuhi kwenda kumwambia mtoto mwema, ukampa na zawadi, hakuna makosa. Jirani yako amefiwa, kwenda kumwambia pole kwa kifo, Mungu akupe subra, na ikiwa una chochote kumwambia shika hii itasaidia watoto nyumbani, hakuna makosa. Bal hata kuwapa sadaka wasiokuwa Waislamu, dini imeturuhusu wakiwa wagonjwa kuwatembelea. Na haya yote ninayoyazungumza yametokea na yapo na kayafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kawapa mazawadi wasiokuwa Waislamu, Mtume kawatembelea wagonjwa wasiokuwa Waislamu, Mtume kawapa pole waliofiwa katika ambao si Waislamu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwa maneno yake na vitendo vyake. Yote haya ni kwa sababu gani? Kwanza tuweze kuwavutia hawa watu waone kwamba dini yetu ni dini ya kuwataka wao sisi. Pili, tujaribu kusafisha picha ya Uislamu wetu. Huenda kuna baadhi ya watu wameuchafua kwa vitendo vyao. Tatu, ni kwa sisi twataka hawa wenzetu tuwape picha nzuri, sisi tuwe ni mfano kwa wao kuhusu mwanadamu mwema, anayeishi na watu vizuri. Hilo ndilo lengo. Lakini ikija kwenye masala ya kusherehekea au kushirikiana na wao katika idi zao, in bracket, idi zinazoambatana na dini yao, narejelea, sherehe au idi zinazoambatana na dini yao, iwe Nairuz mathalan kwa wengine, iwe ni Christmas, iwe ni sijui Pasaka, idi zote wewe utazijaza zile unazozifahamu wewe. Kila idi unaojua kwamba hii inaambatana na dini yao, aidha ya Wakristo au ya Wayahudi au ya Hindus, sisi Waislamu ni haram kusherekea, hatufai. Hatufai kushirikiana na wao, hatufai kuwapea zawadi, hatufai hata kuwapongeza, kuwaambia Merry Christmas, haifai. Haya yote tumekatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Alipowasifu ibadur Rahman kwenye Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu aliwasifu waja wa Mungu waliowema. Miongoni mwa sifa zao akasema, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama, na wale ambao hawahudhurii ama hawashuhudii az-zur. Hapa az-zur, baadhi al-mufassirun au al-mufassirin wamesema ni zile idi zao hawa wasiokuwa sisi za dini zao. Watu wema waja wa Mungu hawashuhudii. Wakaendelea kufanya sharhi wakasema hawashuhudii bimaana hawahudhurii wala hawawasupport wala hawawapongezi. Haya yamezungumzwa na wanawachuoni wetu waliotangulia katika salaf. Labda nikitaja baadhi ya majina yao kama Abu Aliya wa Taus wa Ibn Sirin, na wameafikiana. Sikizeni hapa muhimu, wameafikiana wanawachuoni wetu wa kifiqhi wote wanne, Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik na Imamu Ahmad, kwamba ni haram sisi kushirikiana na wao katika idi zao za kidini. Hivyo huwezi kupata aya kwenye Qur'ani inayotukubalia sisi hilo. Huwezi ukapata hadithi, wallahi wacha hadithi moja sahihi, hata moja dhaifu. Hakuna hadithi hata moja dhaifu. Mtume aliwapongeza hawa watu katika dini yao, katika idi za dini yao, wala hata athari kutoka kwa masahaba na waliokuja baada ya masahaba. Tumekatazwa. Munajua kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwanza, sisi tukiwapongeza wao, kwanza ni kwamba sisi tumekubaliana na ile imani yao. Imani yao ni nini? Imani yao ni kuwa tarehe 25 Mungu amezaliwa au Mungu amezaa. Kwa namna yoyote ile. Mungu amezaliwa kwa kuwa ni Yesu mwana wa Mungu amezaliwa, au Mungu amezawa kwa sababu kuna wengine Yesu kwao Mungu. Na sisi imani yetu Mwenyezi Mungu asema qul huwallahu. Walivyokuja mushrikuna kumwambia ya Muhammad, hebu tupe nasaba ya Mungu wenu, iliteremka aya hii chap chap, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa sisi tukiwasapoti wao ni kwamba sisi tumeafikiana na ile itikadi yao. Je, twafaa sisi kuafikiana na itikadi yao? Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an maneno mazito, yangeteremshwa kwenye jabali, jabali yangepasuka. Allahu akbar. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, wasema wao kuwa Mungu amejipatia mtoto. Takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibal an da'u lirrahmani walada. Wasema wao kwamba Mungu kajipatia mtoto, imekurubia mbingu kuporomoka Mbingu kupasuka na ardhi kupasuka na majabali kuporomoka kwa kudai kwao kwa Mungu ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, halikuwa hilo kwa Mungu. Kisha kwenye hadithi al-Qudsi rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, asema Mungu, hadithi al-Qudsi, Mungu asema amenikadhibisha mwanadamu wala hakuwa yeye ni wa kulifanya hilo, na amenitukana wala hakuwa ni wa kulifanya hilo. Amenikadhibisha wakati alipodai mimi Mungu siwezi kumregesha tena baada ya kufa, na amenitukana alipodai kuwa mimi nina mwana. Sasa jamani, sisi tuwasapoti watu na tuwape tahania na pongezi kwa kumtukana Mungu? Na yote hii ni kule kutaka kwenda kinyume, eti kwa hoja ya kwamba tufaa kukaa na wao vizuri. Tumekatazwa sisi kuwatembelea wakiwa ni wagonjwa, tumekatazwa kuwasaidia wakiwa wataka haja, tumekatazwa sisi kuwapongeza katika furaha zao za kawaida, harusi zao na kuzaliwa watoto kwao na kujua na wageni kwao. Hivi hatuwezi kuwa ni Waislamu mpaka tuingie na kwenye dini yao? Basi baada ya kuwapongeza, kuna na makosa gani kwenda kuingia kanisani na wao na sisi tupige makofi? Si Isa pia ni wetu? Ndizo hoja zao hizi. Lakini mambo hayaendi hivyo. Bali kwa upande mwingine mimi nasema sisi ni kuwadhulumu hawa. Hakuna ihsan nzuri tutakavyowafanyia hawa watu kama kuwaita katika dini yetu ya Kiislamu. Hakuna mujamala. Sisi tuwafanyia mujamala ili wasikasirike, jirani yangu happy Christmas. Lakini ujue wallah, hawa watu waweza kwenda kutushika koo sisi siku ya Kiyama. Nyinyi kumbe mwajua hatari ya shirki, wa annahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Basi mulishindwa majirani nyinyi kutuambia ukweli, mkitudanganya. Tukiwaambia happy Christmas mkitujibu happy Christmas, mlikuwa hamwezi hata kutuambia jamani, hili litakwenda kuangamiza. Heri tuwaambie ukweli kuliko kuwafanyia mujamala, tusije tukadhurika sisi wakadhurika na wao. Mtume alipokwenda kumtembelea mtoto wa Kiyahudi alimwambia qul la ilaha illa Allah, baba yuko hapo na mama yuko hapo, hakumuacha mtoto. Akawa angalia wazazi wake akiuliza, wazazi wangu kama kuomba, je, niseme anayoyasema huyu bwana? Wazazi wakamwambia sema, ati Abul Qasim, sema anavyosema. Basi kitoto kile kikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Mtume alitoka pale akasema nini? Alitoka pale Mtume asema alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar, namshukuru Mungu ambaye amenifanya mimi ni sababu nimemuokoa na moto huyu. Wewe leo wamfanyia mujamala jirani yako, mwambie hataki kuletea keki, mimi keki yako siipokei, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, niko na wewe mwaka mzima kwa yote, lakini kwenye hili nisamehe, dini yangu hainikubali na sitaki nikudanganye. Huu ndio msimamo, na hivi ndivyo watakiwa Waislamu tuwe. Hawa watu wahitaji sisi tuwafanyie dawa. Jana naona clip, wallahi, Masai mmoja asema hamji kutufanyia dawa nyinyi. Basi mimi nikaandika pale nikasema sisi hatujamaliza kazi ya kutoa na sisi tutawaingiza wengine. Shughuli kubwa tulionao Waislamu sisi tumekuwa wengi, tunataka kutoana, kupunguzana, wewe si Muislamu, wewe si Muislamu, wewe si Muislamu, ndio kazi yetu. Sasa ikiwa kazi yetu kutoana, tutawaingiza lini hawa watu? Tumebaki tukipondana sisi kwa sisi tu. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo halifai kwa sababu hii. Mtu ambaye umemsupport, ukamuunga mkono, ukampa na zawadi, sikwambii na wale waliokwenda wakasherehekea haswa na wao, hebu niambie, utarudi vipi tena kumuita kwenye la ilaha illallah? Utamwanziaje? Bwana nakuita, nataka useme la ilaha illallah, na wewe jana ulimsupport ukamwambia happy Christmas, hapo hapo Mungu ana mtoto. Utarudi vipi kisha umwambie qul la ilaha illallah? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, kumalizia mada yetu, nataka nimalize na maneno haya. Niwapigie mfano wa mtu ana nyumba yake, ana kila kitu, kila kitu, chakula akitaka iwapata, maji, kila kitu. Kisha mtu huyo mumuone nje iwaomba watu. Hebu niambieni, huyo mtakuwa ni mtaumpa, mtamjudge vipi huyo mtu? Aidha ni mgonjwa wa kiakili au ni ada mbaya labda yuko nayo, mweza hata mkamhurumia. Mtu ana kila kitu kisha akitoka akiomba. Ndio sisi Waislamu. Sisi ni umma tuna hadhara yetu. Sisi ni umma tuna hawia yetu. Sisi ni umma tuna kitabu chetu twajivunia nacho. Sisi ni umma tuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu, Wakristo na Mayahudi hawakuja juzi na jana. Mtume Muhammad aliishi nao miaka Madina, miaka hivi. Hampata hata kijihadithi kimoja shekhe, mkaona mtume aliishi nao vipi? Hakuna. Mpaka iwe sisi tutakwenda kinyume. Hatuwezi kupata mfano kwa mtume wetu Muhammad aliyeishi na hawa watu miaka na miaka. Hivi hatuwezi kuwa ni Waislamu bora sisi mpaka tushirikiane na wao kwenye dini zao. Ndio mfano wetu, tuna kila kitu, lakini tumebaki sisi. Halloween Waislamu tuko ndani, Christmas Waislamu tuko ndani, New Year Waislamu tuko ndani, kama kwamba sisi na tuna kila kitu. Hatujapewa idi zetu mbili Sheikh, idi bora ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Kama nyinyi wenyewe hamujui kuzisherehekea ni khiari yenu, maana idi siku hizi hazisherehekei. Huu ndio ukweli. Hakuna mambo ya kuwafanya watoto wetu na wao wafurahie idi zao, ni kuvaliwa kanzu, mambo yameisha. Sisi uhodari wetu ni kupinga ile ya halali tu, lakini kupinga ya haramu aa. Ya halali hata ukaiweka kwa njia nzuri, watu watasimama na misikiti na mihadhara na nini kupingwa, lakini uchafu msikii mtu kuzungumza, tuote kimya tu. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tutosheke na dini yetu na hadhara yetu na Uislamu wetu na Qur'ani yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna haja ya sisi kutaka kushiriki ya watu ambao mwisho wake tutakwenda kuuza dini. Heri tukose kila kitu duniani tubakiwe na dini kuliko kumiliki vyote tukose dini. Tuna nini sisi baada ya dini hii ya Kiislamu? Mwenyezi Mungu atujalie kila khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقم الصلاة.